Baba na Mungu wetu uishie milele mwenye nguvu, jiinue, jitukuze kupitia kwa neno lako takatifu ambalo Baba kwalo ungependa kila mmoja aliye hapa Baba aweze kupata uzima wa milele. Tuongoze na Roho yako Mtakatifu, mwisho wote ukatuondolee dhambi na maovu, na zaidi ya yote tufunike zote na damu ya mwanao Yesu Kristo. Tuongoze sasa hadi mwisho ndani ya Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Yetu kuu inatoka katika Yakobo 1:25. But whoever looks intently into the perfect law that gives freedom and continues in it, not forgetting what they have heard, but doing it, they will be blessed in what they do. But whoever looks intently into the perfect law that gives freedom and continues in it, not forgetting what they have heard, but doing it, they will be blessed in what they do. Any statement made and the word but shows that there is a condition there. So here, it is those who look at the word intently. Rather, this word is the perfect law of God. We will read Psalms 19:7. Psalms 19:7. And there are a number of verses there. Psalms 119, 142. They all witness to the fact that the perfect law of God is nothing other than the laws of God. Hello? The perfect law of God is the laws of God, the 10 Commandments. So the commandments of God is like a mirror. That is the mirror we want to look at today. That mirror shows how poor we are, how sinful we are, and when you look at it intently, it gives you freedom. Freedom when you give your life to Jesus. I believe when you believed and you were ready to be baptized, among the things that the elders made sure you know, or at least they made you take a vow, is that you believe in the 10 Commandments, and more so on the fourth commandment. That one, you took a vow. I also took a vow. We all took vows to that direction. So the perfect law of liberty is 10 Commandments of God. That should be your perfect mirror. How have you been using it? Because with this mirror, it will show that the law of God is perfect. This mirror will give you spiritual liberty. This mirror, if you continue in it, it gives you freedom, but you have to continue in it, not forgetting what you have heard, but doing it. It will give you spiritual liberty. It will show you that it's a perfect law. It will also help you in your spiritual walk for you to be a person who can be able to persevere, anayevumilia katika hali ya furaha, maana unajua kila ambacho unachovumilia katika majaribu yako. Maana punde ulipotangaza uamuzi wako na ukabatizwa, ukazaliwa, ukakuwa kiombo kipya. It is no longer I who live, but who? So in that context, then it will enable you to persevere. And it will also help you have spiritual memory of what God has done to you. And when you still look at this law, and when you walk in it and doing what it says, then you will be able to be a doer. And above all, you will be an obedient servant of the Lord. And in so doing, you will get blessings. There are occasions whereby the enemy makes sure that You will not get time to keenly look at this perfect law. In your day-to-day business, maybe you are a student, maybe you are a businessman, you are an employee. In any walk of life that you belong, but you have identified that Jesus Christ is your personal savior. And as you continue in this spiritual walk, there are things that will hinder you not to be a willing, true, and honest person in your spiritual walk. Because this law that is perfect ensures that if you read, I think you just capture Psalms 119, 142. It is a law that gives you everlasting righteousness. And you know, when you read the Bible, we should be clothed with the righteousness of Jesus Christ. Jesus Christ gives us the eternal righteousness. And with him, because this law is a perfect law, is good, and it is holy. And with this law that is our mirror, we want to reflect how is it helping us in our day-to-day living. Hello? How are you using this mirror on a day-to-day basis? I was very happy when during the lesson time, when Elder mentioned that the small, small things count. Hello? The small, small things in your daily life count. Be it in the kitchen, in your everyday life, even in before that mirror. That is why you keep on going back, thinking maybe there's something you did not see. Maybe I've not done it well. Those are the small, small things. And you want that mirror to help you perfect it. But the good thing is, the mirror of God, the perfect law of God, it is perfect. And it offers everlasting righteousness. So it is wise that we keenly look into it. And once we have that freedom, then we'll be able to walk in it and will not forget what they have heard, but doing it. Then we'll be blessed. Now, what are these things that can make us forget? Hello? Are there things that can make us forget the law of God? Yes, there are quite a number. Could it be? Hello? Could it be that is the way we eat? Hello? Do you realize that there are foods that if you eat, you'll become very forgetful? Yes. Alcoholics, are they very, do they really remember? Hello? To them, alcohol is food. That is one aspect that can affect your memory. What about in our daily today living? Je, ni chakula gani tunachokula ili kwamba tuweze kuzembea, ili kwamba kioo hichi ambacho ni roho, ni sheria takatifu ya Mungu usiweze kuitumia vizuri? Tunaona kwamba wana wa Israeli kule Baal Peor walipokuwa pale, Mungu amewasaidia kupitia kwa Musa, wamefanyiwa maajabu, wametenda maajabu, lakini tunaona wakisaa na Mungu, maana yeye ni ana upendo, Mungu ni mwenye huruma, kila wakati aliweza kurudi kwao. Lakini tunaona kwamba kuna shida moja, kusahau ni shida kubwa ambayo itakufanya usiangalie sheria hii ambaye ni kamilifu, ambayo itakusaidia katika wokovu wetu, maana imehimizwa ukae humo ndani. Kitu kingine kitakachofanya tuweze kusahau sheria hii takatifu, halo, huenda ikawa ni wake zetu, huenda ikawa ni waume wetu, huenda ikawa ni watoto wetu, huenda ikawa ni biashara zetu, huenda ikawa ni mali yetu. Hivyo vitu huenda vikafanya uweze kusahau sheria ama uweze kusahau kuangalia kioo. Kioo ambacho Mungu amekupea. Na ikiwa tutasema kioo ni sheria ya Mungu, basi tunaongea katika hali ya kiroho. Halo, maana tumezaliwa upya, it is no longer I but Christ who lives in me.
ambaye atakuwezesha uweze kutenda matendo ya haki ambaye yeye mwenyewe ndiye aliye na haki hiyo. Kumbuka katika mpangilio wake, hata kabla hajaanza kazi, Yesu alipoanza huduma yake, alipobatizwa na Yohana Mbatizaji, akaenda jangwani akafanyiwa majaribu, akayaepuka yote, na akiwa katika roho akaweza kuingia Yerusalemu. Na hapo alipoingia Yerusalemu ndiposa akasoma Isaya 61:1. Tusome hiyo. Isaya 61:1 na Luka 4:18. Isaiah 61, Isaiah chapter 61 verse 1. Are we there? The Spirit of the Sovereign Lord is on me, because the Lord has anointed me to proclaim good news to the poor, and he has sent me to build up the brokenhearted, to proclaim freedom for the captives and release from darkness for the prisoners. That is the message that Jesus broke before the Pharisees, scribes, Sadducees, those who were the leaders of the churches. And in them, they used to search these scriptures. They used to search this word. But when the Messiah came to them, hawakumjua, hawakumtambua. Ndiposa Waisraeli wakaweza kumkana na akaweza kuangikwa msalabani. Kwa hivyo Yesu amekuja kuleta habari njema, watu watoke gizani. Na hebu tuweke Luka. Luka ni Luka 4:18, ili injili hii ama habari hii iwafikie wote. Na anapotangaza hivyo, kulikuwa na watu ambao walikuwa wanamwandama. Na tunaona kwamba kufikia Yesu atangaze hivyo na aanze kazi yake rasmi. Hata kitabu hichi tunachosoma cha Yakobo ambacho kiliandikwa karne ya 40 hadi 50, kikiandikwa na Yakobo ni baada ya Yesu kufa. Yakobo alikuwa ndugu yake Yesu. Yakobo wakati Yesu alipokuwa katika shughuli hiyo hakumwamini sana. Lakini Yesu alipokufa, alipoishi, akafa, akafufuka. Alipofufuka ndiposa Yakobo akaanza kuungana na mitume na akaanza kufuatilia mambo haya. Na tunaona baadaye akiwa hata kiongozi wa kanisa la Yerusalemu, na zaidi ya yote akiwa hata mmoja wa wale nguzo ya kanisa hilo. Kwa hivyo anapoandika mambo haya, anaandika na uzito na msukumo kwamba ameshuhudia na kwamba Yesu alileta habari njema. Na habari hii njema ambayo Yesu alileta, aliweza kutaka iwafikie wote. Na zaidi ya yote, Yakobo anapoandika haandiki kinyume ya Paulo. Paulo alihubiri imani, haki kupitia kwa imani, naye Yakobo anahubiri imani kupitia kwa matendo. Hivyo vitu vinasaidiana. Tukiangalia sana tunaona kwamba Paulo alikuwa anaandikia watu wa mataifa. Halo? Akiandikia watu wa mataifa, ili hali Yakobo anaandikia wale ambao walikuwa ni Jews, waliokuwa wamesambaratika kama vile kabila zile 12 ambazo wakati Yesu alipokufa kulikuwa na maangamizi pale, waliweza kutoroka. Basi anawaandikia, na anapowaandikia, maana wengine walikuwa wamesahau majukumu yao, shughuli zao, kila wanaliokuwa wanatakiwa ama wanajibika kufanya, basi anawaandikia akiwahimiza waweze kuyatenda maneno haya. Na ndipo anawakumbusha kwamba waweze kuangalia sheria hii. Kwa Kiswahili ikisema, lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiyo msikiaji msahaulifu, lakini mtendaji wa kazi, huyu atakuwa heri katika kutenda kwake. Tangia nizaliwe nimeusikia mahubiri mengi, mengine nimenakili, mengine, je, unayakumbuka yote? Halo? Unakumbuka mahubiri ya last week? Si tuliandika? Halo?
Tunakumbuka zile mbegu mpanzi alipoenda akatupa mbegu. Ingine ilianguka wapi? Yule mwovu akachukua. Tunapea yule mwovu nafasi kuchukua mbegu hiyo? Tunapea mwovu nafasi kuchukua neno lake? Basi mbona hatutazami neno hilo? Tuliangazie, tutafakari neno hilo mahala popote ulipo. Maana gari yako mahala popote unapoenenda nayo, side mirror iko, rear mirror iko. Halo? Wamama wetu maana waaibiki, mahala popote anapoendeka ako na si ako na mkoba wake. Sikuna mirror hapo ndani. Basi sisi haya ya dunia ya gari ni ya kupita. Lakini sheria hii ya kiroho katika hali inapotuweka huru kiroho ni sheria ambayo itatusaidia sasa na hata katika uzima wa milele. Na katika hali hiyo tunaona kwamba kusahau, halo, sio jambo la busara. Maana unaposahau kuna shida mingi utapitia. Na tukisoma Deuteronomy 6 verse 10 to 12 tutaona kitu ambacho kitakufanya uweze kusahau. Na tunaona katika hali hiyo basi huenda utakamalizia hata majonzi. Deuteronomy 6 10 hadi 12 tutanukuu hiyo. Je, unaposahau utakuwa na hatima gani? Tunaona katika Zaburi 9:17 tunaona kwamba wale ambao wanasahau, wale ambao wanaenda kinyume na maagizo ya Mungu, kama vile wana wa Israeli, kumbuka ni wangapi waliangamia jangwani baada ya kufanya kinyume, aidha kwa kusahau ama kwa kutenda kusudi. Maana unaposahau kuna maangamizi. Halo, kuna maangamizi. Na ni heri uweze kudumu katika neno la Mungu, usiweze kusahau. Kila uchao dumu katika neno hilo. Na tunaona kwamba katika maangamizi hayo isiweze kuwa ni hazma yako, bali iweze kuwa ni jambo ambalo litakusaidia. Na ndiposa tunahimizwa tuweze kukumbuka. Tukumbuke mahali tulipoondoka. Tangia ubatizwe, sijui kama ulisahau kioo ukaanguka. Kanisa letu lina mpangilio mzuri, linatoa nafasi. Kama ulisahau kioo ukaanguka, pengine hukufuata mpangilio wa kanisa katika ndoa, pengine ulienda katika hali ya kileo na kujivinjari na mambo mengineyo, pengine ulifanya kosa fulani na dhamiri yako inakusumbua. Your conscience keeps on bothering you. That is when a preacher comes here, a speaker comes here and gives an altar call, you are imbued by that spirit that touches you and you courageously walk forward amid a struggle, because the evil one will try to remind you. And the preacher here will always take time to make that altar call. I'm very happy with the elders of this church, the leadership, because of your prayer session. The elder took time. Is there anybody? Yes, there's somebody said, they know. They'll know you. Just go. The other spirit is telling you, you don't have to go now. Go next week. But the Holy Spirit urges you, just take it. You have written it. Eventually you come. That is why you see elders taking time. That is why you see the preacher taking time. Because it is a struggle. There is one who wants to make sure that that mirror, you don't use it. Even if you have it, you don't use it. Because I believe we all have Bibles. Even we all have baptismal certificates. Hello? How many have ever looked at the back of your baptismal certificates? Hello? I urge you to go and look at it keenly and see what is written in there. Because what is written in there, I took a vow. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. How many are they? How many are they? Some have forgotten the number. And it really pains me whenever I see a preacher, especially a pastor, giving that vow and reducing them to 3. Elders, kindly find time, because this is a vow. Let them go through the 13. Because when they take that vow, you are bound very soon, and you are seeing it. The drum beats are beating. Whatever is happening in the world now, we are very close. Our Lord Jesus is almost at the door.
What happened in the United States? Hello? United States is doing a revival. Hello? Are you aware? Okay, I heard yesterday, the Jews, those who refused the Messiah, yesterday they sounded the trumpets. If I take you back to the tabernacle services or the services that used to be done, the Jews that used to do before Jesus came, the day or the Feast of the Trumpets used to sound 10 days to the feast of the to the Day of the Atonement, such that if you hear that sound and you are a Jew, wherever you are, make haste, come and be among the Hebrews. Come and be among your fellow people. Why? Because in 10 days' time, the high priest will get into the Holy of Holies, and then he will pray, he will atone for the sins of the Israel nation, and the sanctuary shall be cleansed. An elder rightly told you, and in one of our fundamental beliefs, I think number 24, Christ is in the heavenly sanctuary, ministering and waiting for you and me. Now that Jesus is almost coming, now that the trumpets are sounding, the trumpets have sounded. The ones who are sounding them, remember this, the Bible says, even John the Baptist said, even the stones can witness for Jesus. Who is sounding the trumpets? Those who refuse Jesus Christ. Hello? When you go through the media, they say they are maybe the ones who killed Charlie. Charlie was not a Sabbath keeper, but he's been professing to be a Sabbath keeper. Hello? Be aware of false revival. Back to our topic. Because we said you search the truth. Hello? When you get this truth, practice it. Our salvation is in doing what we profess. Paulo alikuwa msomi, alifundishwa na kina Gamaliel. Professor. Hello? Kuna pia Gamaliel walikuwa nyakati ndio aliyomfunza Paulo. Kwa hivyo katika mahali ya elimu alikuwa elimu ya dunia alikuwa ameipata yo, lakini aliweza kunyenyekeshwa na kuweza kufundishwa elimu ya kibingu ili kwamba aweze kuja kushuhudia. Na tunaona anapoona jambo hili ndiye anayesema pia anashuhudia kwamba sheria hii ya Mungu ni nzuri. Kama sio sheria sitajua dhambi. Kama sio sheria ambaye ni kioo sitaweza kujiona vizuri. Kwa hivyo nawaalika muangalie sheria hii ya uhuru iweze kuelekeza mjioji mioyoni mwenu. Unapojiangalia kwa kioo ya sheria hii ikusaidie katika wokovu wako. Na unapokuwa mtiifu basi pia kuna baraka. Halo, unapokuwa ukikumbuka sheria hii hata kabla tufikie baraka, kwa mujibu wa Zaburi 63:6, 5-6, tunaona kwamba ikiwa unadumu katika kioo hichi hata usiku utaamka uweze kuomba. Kuna nyimbo tumeimba hapa saa heri. Kuna nyimbo nyingine, nyimbo hizo ni nyimbo nzuri sana, lakini ukiweza kuamka kwa wakati wako wa kipekee utafute uso wa Mungu, itakuwa ni heri sana kwako na itakusaidia sana katika hali hiyo, na utakuwa kwamba hakika unamkumbuka Mungu. Na ndiposa nikaambiwa hivi, halo, umeshawahi lala na ukakuwa na ndoto zingine za fani fani? Halo, ndoto zingine tu za ajabu hivyo, mtu anakukimbiza, mambo kama hayo. Ukifuatilia vizuri, usiku huo haukuomba, uliwacha mlango wazi. Yule mwovu anapopita anaweka mambo yake. Halo, tutakuwa salama tukidumu katika sheria hii na itatusaidia katika wokovu wetu. Tunapomalizia kukumbuka neno hilo, basi kuna baraka ikiwa tautii katika neno hili, ikiwa tatii sheria ya Mungu, ikiwa tatii mpangilio mkamilifu ambao Yesu ameweka. Trust and obey. Asante. Tunaona hata Solomon akielezwa na Mungu, ikiwa utatii kama baba yako, basi atapata baraka zote. Ikiwa nasi tutakuwa watiifu, basi ni sharti tuiangalie sheria hii vizuri, ili katika maisha yetu, katika hali zetu, tuweze kuwa watu ambao tunataka kupata faraja, tunataka kupata baraka za Mungu, maana katika hali yoyote hata tumeahidiwa baraka na fanaka hata katika familia zetu. Mungu wetu anaponena nasi siku hii ya leo, hebu tutafute ukweli huu, maana ukweli huu ni neno la Mungu, na ukweli huu Biblia inasema tuwatakaswe kwa ile kweli, na neno lake ndiyo kweli, na Yesu ndiye neno. Unapofuata katika Biblia na tunapofuata neno hilo, ambaye jumla ya Biblia hii ni neno la Mungu. Jumla ya Biblia hii ambayo ina tabia ya Yesu ni amri 10 za Mungu. Na mwisho wa yote, neno hili ama Biblia hii, nami kama vile Ellen White alivyofanya katika General Conference yake ya mwisho. Hello? General Conference ni nini? Hello? Hata mlikuwa kiapo kwamba mtafuatilia na kusaidia na kufuata mwongozo wa kanisa hili. General Conference ndio mamlaka ya juu kabisa la kanisa letu. Mwaka huu ilitendeka, viongozi wakachaguliwa. Na hata katika utaratibu huo wamekuwa wakichagua. Naye katika kikao chake cha mwisho, tunapenda sana kusoma SOP ama vitabu ambavyo aliweza kunakili. Yeye vitabu vyake hakusema uvisome kando, bali uvisome likiambatana na Biblia hii. Na haya wakati wake wa mwisho kabisa alipomaliza huduma yake na akaenda kukaa, na alipokaa tena akarudi katika jukwani akisema, wapendwa, na waachia kitabu hichi. Ndugu na dada, katika hali zote Biblia hii natumai kwamba uko nayo. Biblia hii chukua muda wako kuisoma. Biblia hii mara nikiomba na nikisoma, tuweze kurejea hapo. Tutakaporejea hapo, tutaona sheria ambayo ni kamilifu, ambayo itatuweka huru, na ikituweka huru tutafurahia, tutakuwa na ukumbusho wa kumtukuza Mungu, na zaidi tuhubiri habari njema. Maana unapojua habari njema haistahili kuwa yako. Hutakiwi kuwa mtu ambaye mtu ambaye ni selfish. We need to deny ourselves and use our ability, our resources, our time. There are those who are out there. But the good thing, or the good promise, or the Bible says this: when the Lord is almost coming, well, when he'll come, he knows there are those sheep which are not of this fold. There will be a sound such that from wherever, from whichever denomination, they will come to the same fold. So brothers and sisters, let's not use this law to judge others. For what we preach is Jesus Christ and Him crucified, so that when we believe in Him, we have eternal life. And when we focus on that, there is nothing that will prevent you from doing what you practice. When you focus on the law of liberty, when you focus on Jesus Christ, more so when you realize that Jesus Christ, the high priest, just like the high priest in the olden times, he used to go there once a year. But Jesus, our Lord, is not going to do it once a year. He's only going to do it once in our lifetime. We have every reason why we should take this time, this chance to put our requests to our Lord through Jesus Christ, so that he petitions us before he is out of that place. Remember, in Revelation 22 they say, when the door of probation closes, nothing will be done. I don't know when it will close. And I'll urge you, before it closes, how many with me will renew their aspirations, will renew their desire that their petitions Will be with Jesus such that when he comes, we'll be able to welcome him. He will come to take us to heaven. Ni wangapi pamoja nami wanasema kwamba Yesu atakayerejea hivi karibuni asiweze kutoka katika kila chumba cha maombi pasipo mimi kuweka hoja zangu mbele zake? Ni wangapi pamoja nami? Hebu na tuweze kusimama.